Ya, hii nimeileta kwenu ili tuweze kuijadili pamoja ukiwa kama mdau wa Umenyaga TV. So hii nataka tuijadili pamoja. So iko hivi, unaambiwa bunge la Iraq limepitisha sheria ya kuruhusu watoto wa umri wa miaka 9 kuolewa, huku wanaharakati wakisema kuwa hatua hiyo itahalalisha ubakaji wa watoto. Sheria hiyo imebainisha kuwa Waislamu wa Shia ambao ndio wengi zaidi nchini Iraq, umri wa chini zaidi ya kuolewa utakuwa miaka 9 na Wasuni umri rasmi utakuwa ni miaka 15. Sheria hiyo mpya inazipa mahakama za Kiislamu mamlaka zaidi katika kushughulikia masuala ya kifamilia kama vile ndoa, talaka na mirathi, huku ikiondoa sheria ya hapo awali inayokataza ndoa za watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ambayo imekuwepo tangu miaka ya 1950. So hiki ni moja ya kitu ambacho nimekuletea wewe mdau tuweze kujadili. Unadhani kipi hasa bunge la Iraq limeweza kupitisha hii sheria watoto kuolewa wakiwa na umri wa miaka 9? Lakini unaambiwa sheria hiyo imebainisha kuwa Waislamu wa Shia ambao ndio wengi zaidi nchini Iraq, umri wa chini zaidi wa kuolewa utakuwa ni miaka 9 na Wasuni umri rasmi utakuwa ni miaka 15. Yaani naweza nikasema huko Iraq kuna aina ya Waislamu aina mbili, lakini zote ni dini. Kuna Waislamu wa Sunni na Waislamu ambao wanaitwa Shia. So hawa Wasuni wenyewe wanadai kuwa umri rasmi utakuwa ni kuanzia miaka 15. No, hawa Waislamu wa Sunni wenyewe wanadai kuolewa kwa msichana utakuwa ni umri wa kuanzia miaka 15. Alafu na hawa Waislamu wa Shia ambao ndio wengi zaidi nchini Iraq wenyewe wanadai kuolewa kwa binti ni kuanzia umri wa miaka 9. Labda hii kiupande wako imekaeje? Unaionaje hii kwa nchi ya Iraq? Unadhani nini kimetokea hapo katikati mpaka ina bunge limeamua kukaa na kuweza kupitisha sheria kama hii? So utashusha komenti yako na mimi nitakuja kupita nayo. Pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.